Yesu asifiwe. Acha kwanza tuombe shukrani. Tunakushukuru Mungu unayetutendea mema kila siku na kila dakika. Tazama wale ambao umewatendea mema Bwana, wamenyosha mkono wao kwa ajili ya kukushukuru. Uonekanie, uzidi kuwatendea mema ili siku nyingine Bwana waweze kunyoosha mkono kama na hivi.
Kwa majina naitwa Kalebu Ndwala. Watu wengi wamezoea sana kuniita Kalebo, wengine pia wananiita Lebon.
Ambalo linasema jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo linasema jipe moyo. Tuangalie katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya 30 na mstari wake wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 30 na mstari wa 6. Ningeomba Baba Uzia asimame aombe Mungu.
Tunakushukuru Kristo kwa nafasi. Tunasema asante kwa kutubariki tena kuweza kuiona siku ya leo. Tazama mtumishi wako yuko wima kwa ajili ya kufundisha neno. Naomba umbariki, umjaze nguvu, umpe mpeo mzito Yesu Kristo ili aweze kulitoa kadri jinsi alivyoliandaa. Na sisi tuko tayari kwa masikio kusikia neno hilo ili liweze kutubariki na kutujenga.
Katika maisha ya Mkristo kuna nyakati nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na changamoto na majaribu, hata kukata tamaa, hayo ni mambo ambayo Mkristo anakwenda kuyapitia. Lakini hayo yote yanatokea si eti kwa sababu Mungu hayupo. Hapana, kwa sababu Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mtu anakwenda kupoteza moyo, anakwenda kuvunjika moyo katika yale mambo ambayo anayokwenda kuyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiki kitabu kikatuambia kwamba Daudi alitia moyo katika Bwana.